Kuimba nikiwa mdogo kama ninavyosema kwenye nyimbo zangu kwamba nilianza mdogo. Nilikuwa nikienda kwenye masherehe, kwenye virabu, sehemu mbalimbali bila maiki wala spika. Nilikuwa nikiimba tu, lakini leo hii nimeshika maiki, leo hii nimepata studio. Watu wengi wamefurahia sauti yangu kuisikia kwenye vionjo tofauti tofauti, lakini wakati ule watu walikuwa wakipenda hivyo hivyo nikiimba na kupiga ngoma live. Sasa kinyumbani, mwanamke kupiga ngoma si rahisi. Mwanamke kama mwanamke kupiga ngoma kama mwanaume, watu walikuwa wakishangaa sana kuona napiga ngoma pamoja na kuimba. Basi watu walikuwa twende tukamwangalia yule mtoto anapiga ngoma pamoja na kuimba. Wengine walikuwa wakiniunga mkono na wengine walikuwa wakinikataa. Yaani kwa Kiruga wanasema akakana kabenjanga, yaani haka katoto kameharibika. Kwa hiyo nilikuwa nikikatishwa tamaa sana, lakini bado nakaza buti. Basi nisiwachoshe, leo hii naomba nianze safari mara nyingine, maana nilianza wakati niko kijijini, kama nilivyosema, niko mdogo, nikabebwa kidunia, watu wote wakanifahamu, nikashindwa, nikalemewa, nikachoka, nikarudi tena kule kule nilikoanzia. Watu walishangaa sana, mbona huyu mtu anshafika kule tena yuko hapa? Nikasema labda kuna jambo nilisahau, nimekuja kulifata. Lazima kuna kitu ambacho sikutimiza, nikitimize then nitarudi tena. Sasa nimerudi tena. Wasanii wenzangu, naomba msiniache. Kwanza naomba wasanii wenzangu msiniache. Sina makuu, sina majivuno, sina jeuri na wala sina kiburi. Yoyote atakayenihitaji niko tayari kuwa naye. Sijivunii kusema Saida mimi ni maarufu. Maarufu wangu mimi siuoni. Umaarufu siuoni hata kidogo. Najiona ni mtu wa kawaida ninayeweza kutembea popote, nikaenda kuemea kwa mguu bila hata kupanda baisikeli wala bajaji. Niko kawaida sana. Kwa hiyo mtu asiniogope kwamba Saida ni mtu maarufu. Niko wa chini sana. Yaani niko chini ya miguu yenu zaidi. Naomba tushirikiane. Naomba tushikamane. Tuingie kwenye ulimwengu mwingine kizaidi. Tujulikane ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Nawaomba. Ombi langu la pili, bado naomba vyombo vya habari. Mlivyonibeba natoka kijijini mpaka mjini, nilirudi mikono mitupu, lakini leo basi nirudi nimejitwisha na nyumbani waone. Vyombo vya habari, vyombo vya habari, mmenifata, mmenifata popote nilipo, kwenye shimo nimejificha, ninaona aibu nionekane vipi kwenye jamii, lakini vyombo vya habari vinanifuata. Najisikia da, leo hii nimepanda Fuso Kenta, natembea kwa mguu sokoni kuemea, jina lilishakuwa kubwa. Leo nitaonekana vipi? Lakini unaona waandishi wa habari wananifuata. Hatimaye sasa kitu ambacho kimetokea ni hivi, mimi na waandishi wa habari, mimi na vyombo vya habari tumekuwa marafiki. Siogopi mtu, siogopi mwandishi. Unaponipigia Saida, alo uko wapi? Naambia niko sehemu fulani. Nikiona simu imekata na hisi kama salio limeisha, basi mimi nakupigia. Kwa hiyo huu urafiki mimi naomba tuuendeleze mpaka mwisho wa safari yangu, maana bila nyinyi mimi si lolote. Naweza nikaimba vizuri, lakini nyimbo yangu kama haijapigwa redioni, haijaoneshwa kwenye TV, Haijaongelewa na mwandishi wa habari yoyote yule, hakuna atakayejua kwamba Saida yuko hai. Nataka niwakumbushe kitu kimoja kwamba vyombo vya habari ni bora. Kipindi kile ambacho alitangaza Saida amekufa, wakaandika sana. Vyombo vya habari vilinisaka mpaka vikanipata, na nilikuwa mbali sana, Mbeya vijijini napiga show. Kwa hiyo mimi nasema asante, asante na asante. Kwa kweli msiniogope, na mimi sintaogopa mwandishi wa habari wala chombo chochote. Niko tayari, mnibebe, mnishike mara nyingine kama mlivyonibeba mwanzo, mnibebe tena mara nyingine. Asante sana.
Okay, unazungumziaje kwanza mapokezi haya mapya ambayo umeyapokea, watu walivyokupokea?
Yaani kwa kweli nimejisikia vizuri kwa sababu si watu kuwaita wakaja, na maana wanakuja kwenye kitu ambacho wamependa, wamependezewa. Na kama ni futari, watu wengi walikuwa navyo vyakula majumbani kwao, lakini huu wito ni kwa ajili ya furaha. Yeah.
Unauona mziki wako wapi mwaka huu 2017? Ukiangalia zamani ulitamba kweli?
Unajua tunaenda na wakati, tunaenda na wakati. Nikiangalia video naona ipo kwenye wakati, imechanganyikana na kibongo flava kidogo pamoja na kiasili. Nimependa sana, ni wakati.
Vipi mziki wa asili utaendelea kuimba?
Yeah. Mimi kwa kweli nitaendelea na mziki mpaka mwisho wa uhai wangu. Napenda sana mziki na sina fani nyingine tofauti na mziki. Na kazi yangu ya mziki naipenda kwa sababu utunzi wangu upo kwenye kichwa, siandiki. Natumia kichwa changu kutunga nyimbo zangu
Labda mfano kwenye huu mziki uliochanganya wa asili na Bongo Flava, unahisi labda utaendelea kumweka Saida Karoli kwenye ramani?
sana. Kwa sababu ukiangalia Diamond alivyotengeneza B9, ukaangalia Darasa, bado sauti ya Hichuji pamoja na mashairi yanazidi kujiseti yenyewe, mziki unaendelea kurudi tu.
Msanii gani ambaye sasa hivi labda unamwangalia atakuwepo kwenye albamu yako?
Mimi ni wasanii wengi, nimemwandaa B9, nimemwandaa Jay Warawara, na vile vile nilikuwa nimeshamueleza na Diamond. Na nyimbo nilizozitengeneza, kuna nyimbo mbili ambazo nimetengeneza na B9 na Warawara. Kwa hiyo kuna nyimbo mbili ambazo nimewashirikisha na ambazo kwa sasa ziko tayari. Yeah. Sidhani kama leo walivyotoa CD kama zitakuwemo, kwa sababu nimeona wametengeneza CD kwamba kila mtu aondoke nayo, kwa sababu vyote ni surprise, siwezi jua ndani yake kuna nini. Yeah.
Labda umeplani hivi kimataifa tumuone msanii gani unaweza ukaja kurekodi naye?
Nina mawazo makubwa. Mimi nasema kila msanii anayefanya vizuri mimi niko tayari kufanya naye. Mimi napenda wasanii wanaofanya vizuri, na nikiangalia asilimia kubwa hapa wanafanya vizuri, na nje ya Tanzania kama Uganda, Kenya vile vile wazuri, na napenda kufanya nao kazi. Kila anayefanya vizuri, hata iwe taarabu, hata iwe hip hop, nafanya kazi
Saida Karoli ataimba taarabu?
sana tu, ni mziki.
Labda mfano una mpango wa kufanya tour au show au zozote?
Tunaangalia tarehe 1 hiyo ndo tutajua ratiba inavyokwenda. Lakini nia kubwa ni kupumzika, kutunga nyimbo nzuri na maandalizi mazuri kwa ajili ya mashabiki wangu.
Neno moja kwa mashabiki wako.
Mimi naomba mashabiki mwezi mtukufu huu wa Ramadhani pamoja na futari tuliyokula leo waendelee kuniombea mpaka mwisho wa Ramadhani. Yeah. Na naamini imani kubwa tuliyoiweka kwenye dua za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zilizo nyingi zinarejea kwangu leo ili nitoke kivingine zaidi.
Unazungumziaje mapokezi mapya ya Saida?
Kiukweli ni kitu kikubwa kwa sababu anajua ana talent, kwa hiyo mimi kwangu ni I'm so proud of her kiukweli kutoka moyoni.
Ushawahi kuwaza kufanya kazi na Saida Karoli?
Mimi wakati yuko katika process za kurekodi wimbo studio hapa Epic, nilikuwa namuona sana mara nyingi sana kwa sababu ndio studio ambayo hata mimi naitumia. Kwa hiyo tulikuwa tunapishana sana, tunaongea sana, ndio ilinipa pia ukaribu na yeye. Ndio nikamjua, akanijua, kwa hiyo tumeongea vitu vingi sana na yeye kabla hata hajarekodi wimbo.
Wimbo wake mpya unahisi utaweza kufanya vizuri kwa jinsi ulivyosikia?
Unafanya vizuri so far. Ni wimbo mkubwa mno unajua, alafu ni mtu ambaye ana talent, alafu watu wamemsubiria kwa muda mrefu. Kwa hiyo impact yake ni kubwa sana kiukweli, kiukweli kabisa.
Zamani alikuwa anafanya mziki wa asili, sasa hivi amechanganya. Unahisi akirudi kwenye asili au aendelee na kuchanganya?
Bado ni asili ile ile kwa sababu ukisikia mziki wake ni fusion. Kwa hiyo bado uko pale pale kuna asili, lakini vile tu kwenda kuonyesha vijana kwamba naweza kufanya kama mnachokifanya, afu nitafanya ninachofanyaga siku zote, which is very good kwa sababu lazima mziki unazunguka, unanielewa, na mziki sasa hivi uko tofauti kidogo, ndio maana unakuta huyu anafanya fusion ya hiki na hiki na hiki, ili mradi tupate kitu kizuri. Kwa hiyo so far mimi I'm so proud kiukweli.
Wasanii wangapi ambao unawaona Saida akifanya nao itakuwa mzuka?
Wengi mimi ningependa kuwa afanye na ule mama wa Segere yule sana, nione hiyo fusion yao ikoje, unanielewa? Naamini kabisa itakuwa kitu cha ajabu sana kiukweli.
Neno kubwa jingine la mwisho kwa Saida?
Nampenda sana na simama hivyo hivyo kwa miguu yake miwili akiwa strong woman, yeye ni malkia wa nguvu in short. Kwa hiyo namwamini sana na naamini kabisa nikiwa karibu naye, mwingine akiwa karibu naye, mwingine akiwa karibu naye, tutapata kitu kizuri zaidi kwa sababu ni mama ambaye ana moyo mweupe kabisa wa kusaidia sisi ambao tuko chini yake, na hopefully tutafanya kitu kizuri kama team.
Brother, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Fresh. Ikiwa wewe ni producer ambaye mtengeneza mziki, la unamzungumziaje Saida Karoli alivyorejea kwenye muziki?
Kwa upande wangu naweza kusema namzungumzia kama legend ambaye nilikuwa nampenda. Kwa miaka 13 ambayo nimefanya production, ni mtu ambaye nilikuwa nikimpenda kwa sababu ukihesabu miaka 13 na 15, maanake kuna miaka miwili nikaa nikamsikiliza yeye pia. Na ukiangalia mimi uzao wangu ni kutoka kwa P-Funk Majani pamoja na Mika Mwamba. Kwa hiyo nilikuwa nikisikiliza sana nyimbo za Saida. Kwa hiyo kuja kusikia tena saizi ujio wake unakuwa ni furaha. Na kingine ambacho nasikia furaha zaidi kwa sababu ni moja ya watu ambao nimeshiriki katika hiyo kazi. Yeah.
Production aliyokuwa anaitumia zamani unahisi akiirudia inaweza ikamrudisha kwenye peak ya muziki?
Nafikiri production tunaoifanya saizi, maproducer wote ambao tunafanya saizi vizuri, bado tunafanya kuna production ile ile mzunguko wa P-Funk, Mika Mwamba, Master J, Ben Love, Enrico, tupo pale pale tunazunguka kwa sababu bado tunafanya Bongo Flava na Fusion ndani yake. Kwa hiyo na uhakika kwamba hata ukiangalia muziki anaofanya saizi bado upo kwenye mzunguko ule ule alikuwa anafanya zamani. Kwa hiyo na hakika atafanya vizuri. Yeah.
Kuna ngoma gani ya Saida Karoli unaikumbuka unaipenda sana?
Nje ya Orugambo. Nje ya Orugambo una nyimbo nyingi sana na nyimbo karibia 4 na ambazo naweza nikazimba, sema kidogo.
Okay, fine. Uko
Vazi kidogo aliniruhusu ni yeah.
okay. Ushawahi kuwaza labda kuja kumtengenezea Saida nyimbo nyingine?
Ya, nafikiri kwa sababu mpaka saizi bado anaendelea kutengeneza albamu yake, kwa bado ana projects na nyimbo nyingine bado anaendelea kuzifanya. Ya, kwa hiyo nipo bado kwenye mzunguko wa muziki wake.
Unaona akifanya collab na msanii gani labda anaweza akaanza kutusua kimataifa, maana hapa nyumbani tayari alishafanya vizuri.
Hivi unajua Saida ni msanii wa kimataifa, sio msanii wa Tanzania. Ni msanii ambayo mi nazunguka, napata tour, nazunguka na Diamond. Nikifika kule lazima umsikie na yeye pia. Yupo Mr Nice, lazima umsikie, yupo. Umeelewa? Ni wasanii Lacey yupo. Ni wasanii ambao ni wakubwa, sisi bila kufikiria ni bado wapo katika ule mzunguko mkubwa. Umeelewa? Kwa hiyo mimi siwezi nikasema ni msanii wa kitaifa, ni wa kimataifa. Na anatakiwa kuendelea kuwa kimataifa zaidi. Kwa hiyo anaweza akaanza kufanya featuring na artist wengine ambao ni kutoka South Africa, Nigeria, nje ya Afrika, ili aendelee kuzunguka katika ule mzunguko wake. Ila ni msanii mkubwa.
Kiukweli mama yetu amefanya jambo kubwa sana. Kwanza nimshukuru sana kwa kutualika futari, tumefarijika. Ujio wake kwa kweli ni mkubwa wa kushtusha. Nyimbo yake ni nzuri sana, video imesimama. Kikweli nimwombee Mungu tu afike mbali kama alivyofika siku zote za maisha yake.
Ushawahi kuwaza siku moja utakuja kumuona Saida huyo hapa, labda utamani kufanya naye kazi?
Yes, nishakuwaza, ilikuwa ndoto yangu kwa sababu mimi nilikuwa fan wake tangia anazaliwa, namsikia, napenda nyimbo zake na sikutarajia kwamba nitakuja kukutana naye, lakini mziki umetukutanisha na natamani siku nifanye naye kazi.
Wimbo gani unaokumbuka na unaupenda wa Saida?
Chambua Kama Karanga.
Chambua Kama Karanga. Unavyoona huu wimbo mpya alioutoa, je, anaweza akarudi kwenye peak?
Jamani, sijui nisemeje. Hii nyimbo haiwezi kumfanya Saida afute ya nyuma. Tayari Saida yupo pale. Hata kama naona hii kusema kwamba sijui anarudi, hakwenda popote. Tuseme kwamba tu alikuwa amepumzika. Lazima afanye kazi na kazi ziendelee kuwepo. Bado yuko pale juu na hii nyimbo itazidi kumfanya awe pale juu.
Asalamu alaykum shehe wangu.
Wa alaikum salam, kaifal hali?
Hali nzuri kabisa. Unazungumziaje mapokezi mapya ya Saida?
Kiukweli naweza kusema ni mapokezi makubwa ambayo kwa mara ya kwanza leo nimeweza kupata nafasi ya kuona video kwa Kwanza kabisa nimejikuta wa pekee na nimefurahia kwa sababu video yenyewe ni video nzuri. Director ameweza kufanya kitu kizuri, lakini nyimbo pia ni kubwa ambayo unaiona kabisa wapi inaelekea. Kwa wote tuliokuwepo nafikiri kwamba komenti zetu zimekuwa zote za kufanana kwamba ni kitu bora. Kwa hiyo mapokezi yake ni mazuri na makubwa ambayo nayaona mbali zaidi nikiwa kama kijana kwa mama.
Ushawahi kuwaza utakutana na Saida Karoli?
Kwa mara ya kwanza sikuwahi kuwaza, lakini niliamini kwa vile nafanya mziki ipo siku, kwa sababu tunakutana na watu wengi, tunakutana na vitu vingi na hatimaye tumekuta vitu kama hivi. Kwa hiyo nimejikuta kwanza na furaha, nimekutana na mama na vitu kama hivyo.
Alikuwa kimya kidogo, amerudi. Unahisi huu muziki aliorudi nao unaweza labda ukamrudisha kama alivyokuwa zamani?
Naamini kabisa kwa 100% kwa sababu watu ambao pia wamejitolea kumsapoti na pia wasanii wote wamejitoa kumsapoti mtu ambaye huenda ndiye alikuwa bendera ya Tanzania ambaye anaitangaza mziki kwa kutumia asili ya Tanzania, kwa sababu wote tunafanya mziki, lakini kuna watu ambao wanatamani kusikia ile kitu asili, kwa sababu sisi tunafanya, lakini huenda tukaingizia kionjo kidogo, ila yeye anafanya nzima ambayo huenda mtu akisikiliza akasema hichi ni kitu ambacho kinatokea sehemu fulani peke yake. Kwa hiyo ukimya wake na mapokezi na jinsi alivyokuja, naona vitu vikubwa na vizuri ambavyo vinakuja.
Neno moja la mwisho kwa Saida.
Neno moja la mwisho naweza kusema kwamba namuombea kwa Mungu azidi kuendelea kama alivyorudi na kusema kwamba amekuja na vikubwa na tumeona. Kwa nazidi kumwombea kwa Mungu azidi kufanya vikubwa mbele zaidi, tuzidi kuwa mabalozi wengi zaidi wa kutangaza mziki wa Tanzania. Unajua ni faraja kabisa, eh? Kwa hiyo furaha yetu wote kuwa mabalozi, lakini furaha yetu zaidi mziki wetu kuzidi kuvuka kwa watu wengi.
Mambo vipi?
Poa poa.
Uko fresh eh?
Yeah, niko fresh.
Unazungumziaje mapokezi mapya ya Saida?
Nazungumzia kwa uzuri tu kwa sababu kwanza watu wengi wameweza kuvutiwa na hiki kitu, video nzuri, ameimba nyimbo yani kama kawaida yake, ni msanii mzuri, anafanya vitu vikubwa always, ambaye mimi mwenyewe naweza kusema ni role model wangu. Namwangalia sana kwa sababu ameanza mziki ni mdogo mpaka sasa hizi ni mtu mzima mkubwa, lakini bado anafanya kitu kizuri na sauti yake ukisikiliza kama mtoto mdogo vile. Kwa hiyo mapokezi yake kila mtu amekuwa so amazing kwa kweli, na kwa alichokisikia na alichokiona, kila mtu kavutiwa.
Ukisema amekuwa ni role model wako, nini kikubwa ambacho unakijifunza kutoka kwake ukiona toka kwenye game akiwa bado mdogo mpaka sasa hivi anaendelea?
Najifunza kwamba hakukata tamaa. Hata kama alikutana na changamoto zote, sidhani kama mpaka alipofikia hana changamoto. Game ina changamoto nyingi sana, lakini yeye nadhani ameweza kuzihandle, ndio maana saizi hapa tuko tuna launch video yake
Unaona kwa mapokezi haya aliyopewa anaweza akahit kama zamani?
sana, na anaweza kaiti zaidi ya zamani. Yeah.
Mwimbo gani unaokumbuka Saida unaupenda?
Ile sijazishika vizuri by the way, lakini sijui ndio ile Salome, I don't know, sijui vizuri.
Neno moja la mwisho kwa Saida.
Nampenda sana.